Baba Paroko, waheshimiwa walioko hapa, wananchi wa hapa, tumeamua kuna parliament ingine ya Nairobi. Mungu ni mwema na kila. Asanti. Nafikiri nitaanza kwanza na rambirambi zile nimepewa. Nimepata Mwami Magogo, nimepata rambirambi, nafikiri ulikuwa ushaambiwa, lakini asubuhi nikitoka Nairobi nimekuwa na governor akaniambia nilete rambirambi zake. Kwa hivyo nafikiri umepata. Ni rambirambi ukatai, unajua huwezi jua. Ya pili, nimekuja, si mama ametulea, mama amefanya boma inakaa vile hii. Kwa hivyo tumekuja, hatujakuja kuomboleza, tumekuja kusherehekea maisha ya mama Magoba. Mwaka jana tulikuwa hapa mazishi ya mzee, leo tuko hapa mazishi ya mama. Bahati yako ni kwamba wewe wazazi wako wote wameenda kwa miaka ya Mungu, ile miaka huko. Kwa hivyo wewe hujaona shida, hujakuwa mtu ati wewe ni yatima, umeishi vizuri, na nafikiria yote natakana fanya ufuatie yeye, afanye baada hii, afanye tu misa ya kushukuru Mungu kwa sababu ni mtu ameishi nafikiri na shida kidogo kidogo hapa Nairobi. Tumekuja hapa pia wananchi wa Busia kusema kwamba tunasimama na serikali ya vijana ya Gen, ama tusimami na vijana. Tumekuja hapa kuambia kwamba viongozi wetu walio juu washuke chini, Zakayo ashuke chini, wakuja hapa chini tuweze kusemezana, si ndio? Hii mambo watu wanapangia watu mambo na kila kitu inapangwa kwa mambo yasiyoeleweka, wakati wake umekwisha. Kwa hivyo sisi vijana wale wako, wazee wale wako, itabidi tusikizane, aidha tuheshimiane ama tukosane, si ndio? Na kama ni kuheshimiana, itabidi sisi viongozi wale tuko katika viti tuweze kukaa chini tusikize wananchi wetu wanataka nini. Wananchi wetu wanataka tuendelee, tuelekee mwendo gani, si ndio? Tukifanya hivyo, hii mambo mingi tumekuwa nayo Nairobi na area mingi itakuwa sawa. Watu wa ODM muko? ODM muko? Nyinyi mkishika Nairobi, sisi tunashika wapi? Lakini mimi sijui vile watu wa Museveni wanapitanga wanafika Nairobi. Wamekuwa wakali sana. Anyway, sasa ile kitu tunasema ni kwamba tunataka tujenge chama. Tunataka chama ijengwe kutoka huku kwenda mpaka Nairobi. Mmetuambia tuko na viongozi wawili katika assembly ya Nairobi. Kuna Mgomba na kuna mwenzetu pia anatoka Teso nafikiri. Tunaomba, sisi hatukuangi wabaya, mkituongezea wafike watano itakuwa mbaya? Ai, na watu wa Nairobi wataki kusikia maneno. Watu watano peke yake itakuwa mbaya? Kwa hivyo sisi tutawaletea viongozi huko, tunataka tujenge chama, tunasimama na baba. Sisi tunakubaliana na nyinyi kwamba baba anaenda kiroho, lakini mwili anabaki wapi? Na sisi wengine hata hatutaki kutambua hiyo, hatujui anaenda kufanya nini Ethiopia. Ethiopia wako na shida zao, sisi tunataka kaa hapa deal na shida zetu. Kwa hivyo kwa hayo machache, baba paroko, singependa kusema mengi. Ningependa kushukuru kwa wakati wako, umetupatia wakati, umedhamini viongozi, na nimependa kuchukua hii shukurani, ruhusa kushukuru na pia kuambia watu wa kwaya, tukiweza kuwapatia 5,000 kidogo mnunue, hiyo si harambee, mnunue chai, si itakuwa sawa? Asante.
Asante sana Bwana Spika kwa kazi nzuri unafanya, na tunakupenda vile unatushikilia. Mungu akubariki. Ukibless wanakwaya. Father, utaniruhusu nimuite sasa ndugu wetu ndio wa mwisho, Bwana Magova, aweze kumalizia. Tafadhali, karibu brother.